La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 15, kipindi cha mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 15 na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 11 aya 20 hadi 24. Karibu tusikilize Injili. Yesu alianza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anainung'unikia hii miji miwili ambayo imepokea miujiza, imeona ukuu wa Mungu, lakini watu hawakubadilika. Watu hawakuiacha mienendo yao mibaya na kumrudia Mungu wetu. Miji hii anaihuzunikia, miji ya Galilaya ambayo ni Korazini na Bethsaida, tukikumbuka ya kuwa sehemu kubwa ya utume wa Yesu aliifanya akiwa katika maeneo mbalimbali ya Galilaya, ikiwemo hii miji miwili. Mara baada ya Yesu kubatizwa mtoni Yordani, alienda jangwani na huko alijaribiwa na Shetani kwa siku 40. Na baada ya kumshinda Shetani na vishawishi vyake vyote, alielekea Galilaya katika miji ya Kapernaumu pamoja na miji mingine huko Yerusalemu. Yesu alianza kwa kuchagua mitume wake 12, na baada ya hali hiyo aliwafundisha wanafunzi wake, akahubiri neno la ukombozi kwa matendo, ikiwemo kuwaponya wote waliokuwa wawezi, kuwatoa kifafa na wenye kupooza, na miujiza mingine mingi ambayo ilifanyika kwa ukombozi wa wale waliokuwa wakiteseka. Kwa ufupi, tunaona Kristo alifanya miujiza mingi akiwa Galilaya. Vile vile tukisoma Injili ya Mathayo sura 28, mara baada ya ufufuko wake Yesu alimtokea Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili na kuambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zenu waende Galilaya, ndiko wataniona. Mpendwa msikilizaji, mpaka sasa tumeishaona upendeleo mkubwa aliyowapa wana wa miji hii ya Galilaya na miujiza mingi aliyowatendea. Ndiyo maana leo anaikemea hii miji miwili kwa sababu hawakutubu na kumrudia Mungu, walibaki katika hali yao ya udhambi. Tunarudi sasa katika upande wetu wa maisha yetu ya kila siku, sisi wabatizwa na tuliopokea sakramenti mbalimbali tukimfuasa Kristo aliye mwalimu wetu. Sote tunatofautiana katika kuipokea imani hadi tulipofikia. Wengine tulibatizwa tukiwa watoto, wengine tulibatizwa tukiwa na umri mkubwa.
Utofauti wetu pia katika sakramenti tulizokwisha kupokea. Wengine tumepokea sakramenti ya ubatizo, wengine tumepokea sakramenti ya kipaimara, wengine tumepokea sakramenti ya ndoa, sakramenti ya daraja takatifu na wengine maisha ya wakfu. Katika hatua hizi zote mbalimbali za kiimani tulizozipiga, ni wazi kwamba tumefundishwa mengi na viongozi wetu wa dini. Ni wazi kwamba pia tumepata muda wa kusikia miujiza mingi iliyofanywa na Kristo katika maisha yetu. Tumesikia pia mahubiri mbalimbali ya mashemasi wetu, mapadre, maaskofu, papa na wengine wote waliopewa fimbo ya kulichunga kanisa. Tujiulize, mara ngapi baada ya kuyasikia hayo yote tumepiga hatua ya kiimani na ya kiroho? Je, tumebadilika au tumebaki kuwa katika hali zetu za zamani? Je, hayo tuliyojifunza tumemruhusu Kristu atusaidie katika kuongoka katika yale madhaifu yetu? Sakramenti tulizozipokea zimetusaidia, zimekuwaje chachu ya mabadiliko yetu ya kiroho? Je, kule kumjua Kristu, kumleta kwa radha yake kwa wengine? Mpendwa msikilizaji, kikubwa tunachotafakari leo ni mabadiliko yetu ya kiroho, ya kuiacha njia mbaya, njia ya dhambi, na kumfuata Kristu ambaye ni uzima wetu, ambaye ni njia iendayo kwa Baba mbinguni. Ikiwa mabadiliko haya yamechagizwa na uhusiano wetu wa karibu na Kristu pamoja na kanisa lake. Vile vile kila mmoja wetu katika maisha yetu kuna miujiza mingi aliyotendewa na Kristu. Ametuponya na maradhi mbalimbali, ametuepusha na ajali mbalimbali, ametusaidia katika maombi yetu na nia zetu tulizomtolea katika maisha yetu. Katika nyakati mbalimbali tulimkimbilia naye akatusikiliza. Hiyo ndiyo miujiza yetu katika maisha yetu. Je, hayo yote aliyotutendea Kristu yametusaidia kuamini na kuenenda kutoka katika mwenendo mbaya na kuvaa utu mpya? Au tumebaki kama hawa wa miji ya Galilaya? Tusipokee mabadiliko na tubaki katika njia zetu za dhambi? Leo tunaalikwa tuizingatie hii neno analotuambia ole. Ni wakati sasa, wapendwa wasikilizaji, kuanza safari yetu ya kutoka katika ule mwenendo mbaya na kuijongea ile neema ambayo Kristu ametuletea kupitia sakramenti za kitubio na sakramenti nyingine ambazo ametupatia kwa kanisa lake. Tuombe neema ya Mungu siku zote tunaposikiliza neno lake, tunapopokea sakramenti mbalimbali, zitusaidie nasi tutoke katika maisha yetu ya dhambi na kungojea na kuanza mabadiliko ya kiroho yatakayotusaidia katika kuupokea uzima ambao ametuandalia huko mbinguni. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Verus Patrick Nsekela wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni
Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,